Asante sana kwa kuchagua Habari Kwanza kuwa sehemu yako pendwa kukuhabarisha, na kama bado hujasubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza, basi tunakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuwa mabingwa wa NBC Premier League kwa msimu 2021-2022, hapo jana walitembeza kombe lao katika viunga mbalimbali vya mitaa ya jiji la Dar es Salaam, huku tukiona nyomi ya mashabiki mbalimbali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakijitokeza kwa wingi kuisapoti timu yao. Mara baada ya tukio hilo kufanyika, aliyekuwa kocha wa zamani wa Al Ahly, namzungumzia Pitso Mosimane, yeye alipongeza klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kufanya paredi nzuri kabisa ya kusherehekea ubingwa wao kwa kupita katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam na kuhitaji vilabu vingine vige namna hiyo ya kushangilia ubingwa. Sasa siku hii ya leo bwana, aliyekuwa kocha huyo wa Al Ahly, namzungumzia Pitso Mosimane, yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo aliruhusu wadau mbalimbali kumuuliza maswali. Pitso Mosimane kupitia ukurasa wa Twitter akiwa anajibu maswali na maoni ya wafuasi wake, mmoja wao ambaye anajulikana kwa jina la Igot Shaban alimkaribisha kutazama mechi ya fainali ya kombe la Azam Shirikisho kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union Jumamosi Julai 2, na yeye alijibu kwa kuomba linki ya kutazama mechi hiyo live kwa kuwa hataweza kufika, ila akamwomba pia kujua je, klabu ya Simba na Yanga ni lini zitacheza ili aweze kuja Dar kuishuhudia. Hivyo hiyo ni dhahiri kwamba Pitso Mosimane anatamani kuona mechi kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wawili hao wakichuana dimbani. Je, mechi yao inakuwaje? Hayo ni moja kati ya mambo machache aliyozungumza Pitso Mosimane akiwa anamjibu mmoja kati ya wafuasi wake kupitia ukurasa wake wa Twitter. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.